Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la tajwidi, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu halat na aujuh al-isti'adha, hali na njia za al-isti'adha, yani kuleta kalima au tamshi la a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu Waislamu, a'udhu billahi minash shaitani rajim ina hali mbili kuu. Ina halatun yujharu biha fiha, kuna hali ambayo hiyo au hilo tamko la isti'adha linatolewa wazi wazi, na kuna halatun yusarru fiha au yusarru biha fiha, na kuna hali ya pili inasomwa kwa siri iye a'udhu billahi. Ama katika hali ya kusoma kwake kwa wazi wazi bila kwa siri, ni pale msomaji anapaswa aitoe au aitamke kwa sauti katika njia zinazofuata. Njia ya kwanza, inda iftitahi alqiraati fi munasabat, anapoanza kufungua kisomo katika mnasabati au katika mahafil al-amma, mikutano, haflati tofauti. Hali ya pili, fi maqami ta'lim, katika sehemu ya kujifunza au kwenye grupu la watu, na akawa msomaji yeye ndio wa mwanzo, basi atapaswa kusoma au kutoa sauti hiyo au billahi, kuisoma kwa sauti yani. Hizo ni hali mbili anapaswa kuzitolea sauti au billahi. Ama katika hali za kuisoma kwa siri ni sehemu nne zifuatazo. Sehemu ya kwanza, ikiwa yupo ndani ya sala, ni sawa ikawa yeye ni imam au maamuma au akawa anasali peke yake, na hasa katika sala za jahariya za kutoa sauti, yani tuseme salatul maghrib, isha, alfajri, madamu yuko peke yake, basi ataileta bila kutoa sauti. Hali ya pili, idha kana alqari'u yaqra'u munfaridan, ikiwa msomaji anasoma peke yake, kwa hivyo hahitaji kutoa sauti. Na hali ya tatu, ikiwa anasoma katikati ya grupu wanasomeshana Qur'an na akawa yeye si mtu wa mwanzo mwenye kusoma Qur'an, basi atasoma a'udhu billahi kwa siri tu, isha tosha. Hali ya nne, ndugu zangu Waislamu, ni hali yaqra'u jahran, ikiwa yeye atasoma kwa sauti, walaysa ma'ahu ahad, na hana mtu yoyote atakayemsikiliza kisomo chake, basi ataileta hiyo a'udhu billahi kwa siri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio hali za kuileta wazi al-isti'adha, na vile vile hali za kuleta kwa wazi kwa siri hiyo al-isti'adha. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba a'udhu billahi ina njia zake nne. Baada ya kuona hali zake za kusoma kwa siri na waziwazi, vile vile kuna njia zake, na hasa utakapoiunganisha na basmala na bismillahir rahmanir rahim, yani umechukua a'udhu billahi na bismillahi, kuna njia nne msomaji anaweza kuzipitia. Idha ibtada alqira'ata, atakapoanza kusoma Qur'ani, mwanzo kusoma Qur'ani katika hali zote isipokuwa tu sura ya Bara'atu, sura Tauba, bas hatoleta bismillah. Naam. Ama hali ya kwanza au njia ya kwanza, alwaqfu ala aljamii, zote kuzisimamia Aya kwa pumzi yake kwa kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwa Allahu ahad. Kwa hivyo msomaji hapo ikiwa yeye ndio mwanzo kusoma Qur'an, basi ataleta a'udhu billahi, atasimama, kisha ataleta bismillah, atasimama, kisha ataanza kusoma. Kwa hivyo kila moja kaisoma kwa pumzi yake na kwa kuisimamia aya. Njia ya pili anaweza kuitumia vile vile msomaji ni waslu al-isti'adhati bil basmala, ni kuunganisha a'udhu billahi kwa bismillah pamoja, kisha akazikata atakaposoma mwanzo wa sura. Kwa mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwa Allahu ahad. Hii wanaita kuunganisha a'udhu billahi na bismillah, kisha ukazikata, yani ukaisimamia bismillah kwa pumzi yake, kisha ukaanza kusoma. Naam. Ama hali ya tatu, qat'u al-isti'adhati an basmala, kuikata a'udhu billahi ikawa ni sura peke yake, kisha ukaunganisha bismillah na mwanzo wa sura. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Hii ni kuikata a'udhu billahi kwa pumzi yake, kisha ukaunganisha bismillah na mwanzo wa sura. Ama hali ya nne, ndugu zangu Waislamu, ambayo ni ya mwisho, ni waslu jamii, kuziunganisha zote a'udhu billahi, bismillah na mwanzo wa sura. Mfano, qauluhu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Hapo nimeunganisha a'udhu billahi kisha bismillahi na sura. Kwa hiyo hizi ni njia. Zile za nyuma zilikuwa ni halati za isti'adha, hali za kusoma bismillah, a'udhu billah. Hizi ni njia. Kwa hivyo una njia nne wewe unaweza kuzipitia. Mwenye kusoma Qur'ani akawa ndio wa mwanzo, anaweza kutumia moja katika hizi njia nne na kwake yeye ikawa inajuzu. Wallahu a'lamu wa ahkam.